Mamlaka ya Kimataifa ya Mawasiliano Kanisani yenye makao yake makuu mbinguni imeendelea kulaani vikali tabia za Wakristo wengi kuingia na simu kanisani bila kuzima na wengine kuchati wakati ibada ikiwa inaendelea. Ripota wetu kutoka kanisani ana taarifa kamili.
Akizungumza kwa machungu sana na masikitiko mengi, mwenyekiti wa shirika la kimataifa linalohusika na mawasiliano kanisani amesema bado Wakristo wengi hawajaacha tabia za kuingia na simu zao bila kuzima kanisani na kusababisha simu zao kuita wakati wa ibada, hivyo kuwatoa watu wengi uweponi wawapo ibadani. Pia ameshangazwa kuona kuwa vijana kwa wazee kuendelea na mtindo wa kuchati wakati ibada ikiwa inaendelea, kitu ambacho sio sahihi, huku akisema wahusika wakubwa wa hizi tabia ni watumiaji wa simu janja, kwani uumbaji hauuzwi, wokovu hauuzwi. Nikiripoti kutoka kanisani, ni mimi Safiniel Wilson wa Sinai TV.
Kabla tujaendelea, nikukumbushe tena hiki. Umepewa uthamani kuliko yeyote ulimwenguni. Ufananishwe na nini? Kwa nini haujioni? Kuanzia unywele kichwani mpaka ukucha mguuni. Wewe ni wa thamani, tunza uumbaji wa Mungu. Zilizo